Aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills, mbunge Alfred Keter amezindua azma yake ya kuchukua wadhifa wa Azimio la Umoja wa Raila Odinga kama kiongozi wa upinzani kufuatia jitihada zake za hivi majuzi za kuwania uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Akihutubia wakazi wa Nakuru, Keter, mkosoaji mkali wa utawala unaoongozwa na Rais William Ruto, alisimama kidete na msimamo wake akisema yuko kwenye upinzani. Alisisitiza kuwa Raila akiitolea macho nafasi ya juu ya AUC atashikilia wadhifa huo kali kuliko hapo awali. Keter pia alithibitisha kuwa hatatishwa na vitisho vyovyote kutoka kwa serikali, kwani anastahili na ana rasilimali za kuwa kiongozi wa upinzani au hata rais. Nikinukuu, "In any case, naona wabunge wote wako hapa wanaunga mkono serikali, mimi niko upinzani. Sasa vile Raila ametoka ndio nimeingia upinzani vizuri, hata kama ni kusimama tusimame, msitutishe, sisi tuna kila kitu. Kama ni Kapsabet Boys tulienda, Nairobi University tulienda," Keter alisema. Nazidi kunukuu nikisema hivi, "Naona wabunge wetu wote na kila mtu hapa anaiunga mkono serikali, mimi ni upinzani. Raila anatoka nje ya uwanja kwa nafasi ya AU na mimi tayari niko kwenye nafasi yake. Kiukweli nimeishikilia kwa nguvu sasa kwamba yuko nje, hata kama itamaanisha kuwa rais nitafanya. Usitutishe kwa sababu ikiwa ni shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet nilienda huko, chuo kikuu cha Nairobi nilikuwepo, nina kila kitu." Huku akiikosoa serikali, Keter pia alisisitiza kuwa nchi ina uwezo mkubwa wa kupanda juu ya vikwazo na kufikia usawa wa nchi kama vile Korea Kusini na Singapore. Alidai kuwa nchi bado iko nyuma kimaendeleo kwa sababu ya viongozi wake ambao wanasema wamekataa kuchunguza uwezo wake kamili. Hasa alimpigia simu mkuu wa nchi kuhusu uamuzi wake wa kutuma sehemu ya wauguzi wa Kenya nchini Uingereza kufanya kazi. Keter alisimulia kuwa ilikuwa bahati mbaya kwa rais kutoa maagizo hayo wakati nchi inakabiliwa na uhaba wa utaalamu wa matibabu. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na ya Keter au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.